Kama mvuli umejikinga, pepo la mikosi Haida linakuandama we, linakuandama we. Na ndugu zako wanakutenga, wanakuita uchulo, mikosi umewaletea we, umewaletea we. Tatizo upofu, dunia ni giza, wanakupiga machupa na mayai visa, chakula nacho shida unabangaiza. Uye, uye, Haida. Tatizo upofu, dunia ni giza, wanakupiga machupa na mayai visa, na mayai visa. Uye. Why, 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 why? Why, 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 why? Haida, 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 Haida.
Bodaboda zenye haziji mpaka saa hizi. Halo udugu wangu. Upo shoga? Kesho ndo kesho. Vikoba tunavunja. Tushamwambia mjumbe, tushamwambia, yani kila mtu tushamwambia. Bado wewe tu shoga yangu. Sasa ni hivi. Funguo ninayo mie, kila kitu ninacho mie. Yani kesho ndo kesho, kila mtu afe na chake. Ndio kila kitu sawa, yani hapo kesho ni kesho shoga yangu. Usikose. Sawa. Shoga yangu. Ndio hivyo. Msubiri kwanza. Vipi?
Shikamoo.
Shikamoo mia nini?
Nilikuwa naomba nipeleke nyumbani
Nyumbani kwenu mimi napajua.
kwa mjomba.
Kwa mjomba wako mimi namjua.
Naomba unisaidie. Nisaidie dada.
Nikusaidie, unajua mjini kusaidia shilingi ngapi? Wewe umetokea wapi kwanza?
Nimetokea hivi naenda kwa mjomba.
Mjomba wako mimi namfahamu.
Huyu bwana vipi? Au kuna nini kinachoendelea endelea? Maana sasa hivi sikuoni ukiona patrol nyumbani pale. Nikasema mbona umekuwa kimya ndugu yangu kiasi hiko?
Da, ndugu yangu, sio niko kimya sana. Unajua mamangu ananichanganya sana. Na isitoshe mpaka sasa hivi atakiwa afanyiwe upasuaji. So ndio maana niko hivyo ndugu yangu.
Ila naamini mimi Mungu atamponya.
Ah, amina.
Lakini bado najiuliza uliza maswali. Unajua dunia siku hizi naona yani inazidi kubadilika kila itwapo leo. Ujue sasa hivi kama hujaumwa malaria, utaumwa pressure, typhoid, TB, kansa au kisukari. Yaani maradhi yamekuwa mengi mengi kweli yani. Lakini yote kwa yote bwana Mungu ujue ndio mpaji.
Ni kweli kabisa. Lakini mimi ninachomwomba Mwenyezi Mungu Subhana ale mamangu tu iwe iko sawa, arudi kama zamani.
Amina. Maana hata mimi mwenyewe moyoni mwangu sasa rasmi naona bora niungane naye katika maombi hayo. Ili nini ujue? Kwa sababu si wote tunaishi sehemu moja, mtaa mmoja, mamako wewe ndio mamangu mimi. Kwa hiyo unapopata pata matatizo kuhusu mamako, hata na mimi mwenyewe moyoni kuna kwa naumia na kosa la. Sijui unanielewa. Wewe unapita pita pale unaleta taarifa mami hapo unavyoniona sina kisoswadu wala sina goroka. Sasa uje uniambie bwana vipi huko kunaendelea nini ili maisha yawe yanaendelea kwa mtindo huo.
Basi amina.
Au sio bwana?
Amina sana. Basi ndugu yangu, acha mimi nitoke kidogo, then tutakutana baadaye.
Poa, haina shida hiyo.
Basi poa.
Niache mjomba, sitaki, niachie.
Twende.
Mjomba niache, sitaki.
Sasa uko unapoendelea huko inabidi kwanza nikuenda kupigaga mikofi ili akili ikukae sawa.
Sitaki.
Haya, ukiingia mwenye maji mle.
Niache nife Mungu, niache.
Ukiingia kwenye maji unataka unipe kesi mimi TCRA wewe. Unataka unipe kesi TCRA, si ndio? Hebu twende huko.
Sitaki mjomba, sitaki.
Twende.
Sitaki.
Shika, panda. Panda mwenye mgongo.
Sitaki, sitaki, sitaki.
Panda mgongoni kidogo. Panda.
Sitaki, sitaki.
Haida nakuja nikukanyage makofi wewe. Mimi sitaki matatizo na TANAPA unajua. Tani sitaki nikikukanyaga makofi wewe. Oho. Twende. Wewe. Wewe.
Why, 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 why? Why, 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 why? Haida, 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 Haida.
Haida, usijoka nitoa kizazi mtoto wa mwenzio nakwambia wewe.
Niache, sitaki kuishi na wewe.
Unataka kuishi na mimi? Unataka kuishi kwa nani sasa?
Nipeleke kwa shangazi yangu.
Haida, sipendi ujipeleke kule kwenye maisha ya shida. Kule kuna mateso mjomba wangu. Bora utulie na mimi hapa hapa nyumbani. Hivyo unavyofanya ujue unanitibua mimi. Nitasusa kabisa kukaa naye, bora nikakae sehemu nyingine.
Why, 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 why? Why, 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 why? Haida, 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 Haida. Uye, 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 uye. Haida. Eti umeshika mwamvuli umejikinga, pepo la mikosi Haida linakuandama we, linakuandama we. Na ndugu zako wanakutenga, wanakuita uchulo, mikosi umewaletea we, umewaletea we. Tatizo upofu, dunia ni giza, wanakupiga machupa na mayai visa, chakula nacho shida unabangaiza. Uye, uye, Haida. Tatizo upofu, dunia ni giza, wanakupiga machupa na mayai visa, na mayai visa. Uye. Why, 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 why? Why, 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 why? Haida, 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 Haida.
Haida, usijoka nitoa kizazi mtoto wa mwenzio nakwambia wewe.
Niache, sitaki kuishi na wewe.
Utaki kuishi na mimi? Unataka kaishi kwa nani sasa?
Nipeleke kwa shangazi yangu.
Haida, sipendi ujipeleke kule kwenye maisha ya shida. Kule kuna mateso mjomba wangu. Bora utulie na mimi hapa hapa nyumbani. Hivyo unavyofanya ujue unanitibua mimi. Nitasusa kabisa kukaa naye, bora nikakae sehemu nyingine.
Why, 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 why? Why, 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 why? Haida, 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 Haida.
Asia, kwa hiyo hutaki hata kukaa chini, si ndio?
Sina muda huu.
Kwa hiyo zoezi letu limeshindikana, si ndio?
Sitafanya tena.
Kwa hiyo hutaki pesa?
Pesa? Kila mtu anataka pesa. Na kwani mimi nitake pesa ya dhambi?
Asia, hakuna pesa za sawabu, pesa zote ni za dhambi.
Nimesitisha mpango, siko tayari kufanya tena.
Haya, niambie, kama umeisha mpango huu, unataka kufanya nini?
Sina chochote kile ambacho nataka kufanya. Ninachotaka kukwambia tu, naomba uachane na Haida, yatima wa watu.
Yatima? Yatima? Yatima ni nini? Hebu acha ujinga wewe. Yule ni kipofu tu. Na kipofu siwezi kumlea pasipokuwa na faida. Lazima nipate faida kupitia kwake.
Lakini kumbuka ana haki ya kuishi duniani. Alafu ukiangalia hizi mali ambazo unamiliki wewe ni haki ya yatima. Kwa nini unamfanyia hivyo?
Asia. Kwa hiyo Asia leo umeamua kunibadilikia, si ndio?
Sio kukubadilikia tu, ni moja kukubadilikia haswa. Tena nakwambia, sitisha mpango wako mara moja. Maana ukiendelea, mimi ndo nitakuwa kwanza kukuripoti polisi na mimi ndo shahidi namba moja.
Asia. We Asia wewe. We Asia.
Mjomba, basi ungefuta machozi kidogo ili nikueleweshe kitu kizuri ambacho kina umuhimu nacho. Alafu mjomba, ujue mimi binafsi yangu moyoni, we mjomba wangu umekaa kipindi kirefu sana ujue. Pia nakupenda ujue. Lakini sasa mimi nashindwa kuelewa kwa nini wewe unakuwa na tabia hiyo ambayo haieleweki.
Mimi siwezi kukuelewa mjomba, mpaka unipeleke kwa shangazi yangu.
Kwa hiyo ina maana shangazi yako unampenda sana eh?
Ndiyo.
Ujue mjomba, wewe mtoto mdogo sana. Alafu mbaya zaidi umembona huo ulemavu wako wa macho hauoni. Yaani laiti kama ungekuwa unaona japo kidogo tu nikuonyeshe iko kitu, labda ungenielewa maana yangu mimi nini.
Mjomba, nikuelewe? Nikuelewe nini mjomba?
Akati watu wananiambia kabisa wewe ndio hutaki kunipeleka kwa shangazi yangu, afu nikuelewe.
Ah. Alafu ujue wewe mjomba wangu, mimi Mungu hajanijalia kipato kikubwa wala kidogo, yani nipo nipo tu. Yani hali yangu mimi oeae. Lakini hivyo hivyo nilivyokuwa oeae, natumia nguvu nyingi kutafuta kidogo chochote kitu naleta nyumbani hapa tunakula, siku tukikosa ndio hivyo. Sasa sijajua kama mwenzangu unaangalia jinsi ninavyopigania hali yako ilivyo au
Mjomba, usinisemeshe chochote. Ninachotaka mimi ni kwenda kwa shangazi yangu tu. Hapa kwako nimeshapachoka.
mjomba
Abe.
unataka kwenda kwa shangazi yako eh?
Ndio.
Ah, kwa unataka kwenda kwa shangazi yako? Haya, nenda kwa sababu si ushachoka kukaa na mimi. Nenda kwa shangazi yako, si umechoka kukaa na mimi.
Hapana mjomba. Kwani uteseke peke yako? Kwa nini?
Mjomba, wewe ya dunia huyaoni kwa sababu hujapewa uwezo wa kuona hapo ulipo hapo. Na hiyo hiyo dunia yenyewe uisikii kwa sababu dunia ina uwezo wa kuongea. Lakini je, mjomba, ujiulize swali, wanaongea walimwengu wewe uyasikii?
Sasa mimi nasikia nini mjomba?
Hapo ulipo una miaka mingapi wewe?
13.
Nimeanza kukaa nawe toka ukiwa na miaka mingapi?
9.
Miaka 9. Sasa hapo upige mahesabu hapo kutoka 9 mpaka 13. Hilo jambo la kwanza. Alafu jambo la pili. Jambo la pili ulielewe. Sitaki uende sehemu yoyote ile. Najua tutachelewa kula lakini hatuwezi kula na njaa. Nitahangaika mie magharibi mashariki, nitakachokipata kidogo dogo mambo nitaleta hapa hapa nyumbani. Lakini swala kutoka wetu useme oh, unaenda kuishi kwa mtu mwingine sio kwa shangazi yako. Hilo swali ishi hapa hapa. Alafu sitaki uendelee na hiyo mada hiyo.
Nishasema mjomba, mimi sibaki. Sibaki.
Wewe Haida wewe. Wewe Haida wewe. Wewe unataka unipate kichwani, si ndio? Sasa ndo nishamaliza hapa, hamna kwenda sehemu yoyote.
Haida, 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 Haida.
Haina shida, mimi nachotakiwa uifanye tu.
Sawa, nitaifanya.
Safi sana. Kwa sababu huwezi kumfungia kipofu ndani. Kwa hiyo kesi lazima itamhusu yeye. Kwa sisi tutakuwa haina tatizo kwetu.
Okay, sawa, naomba uniruhusu niondoke.
Haya basi sawa, naomba ufanye hivyo.